MCL Digital.
Habari za asubuhi popote pale ulipo mtazamaji wa MCL Digital. Ni nafasi pekee tena tumekutana kwa ajili ya kukufahamisha yote ambayo yameandikwa katika kurasa za kwanza za magazeti yetu. Hii ni MCL Magazeti. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo ni Alhamis ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kama ilivyo kawaida, niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Lakini kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti Mwananchi, ukurasa wa kwanza. Iko habari nasema Mkapa ataka tume huru ya uchaguzi, lakini pia ashauri vyama vya upinzani vishirikishwe kwa uwazi kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Lakini pia atamani kuona vyama vyote vya kisiasa vikipewa fursa. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti Mwananchi. Iko habari nyingine inasema Lugola asema laini za simu hazitafungiwa, msululu bado. Na tulikuwa tunafahamu kwamba Disemba 31 mwaka huu ndio ilikuwa mwisho wa wewe kutumia laini yako endapo haujaisajili kwa kitambulisho cha NIDA ama kwa alama za vidole. Lakini pia kwa sababu ya msululu na mambo yamekuwa mengi, Mheshimiwa Kangi Lugola siku ya jana bungeni Dodoma alizungumza hili jambo na akasema hakuna laini ya simu ambayo itafungiwa na kuna namna ambavyo hakutakuwa na ukomo wa kupata kitambulisho cha NIDA. Tukiachana na hiyo, kuna taarifa nyingine ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi inasema Dr. Kalemani aifumua bodi ya TANESCO kwa lengo la kutaka kutatua kero za wananchi, na hii ni kuhusiana na umeme. Ni moja kati ya habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Kubwa zaidi ni kupata nakala yako na kufahamu habari hizi kwa kina zaidi. Nataka tutazame gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza. Mkapa aeleza sababu za kwenda mahakamani Kisutu kumtetea Balozi Mahalu. Lakini pia TMDA yabaini aina 7 za dawa bandia zikiuzwa nchini. Aina 7 ya dawa bandia zikiuzwa nchini. Sasa ni aina gani ya dawa? Tusiendelee kutumia dawa bila kupata taarifa hii kwa kina zaidi. Ni vyema ukapata nakala yako tukafahamu kitu ambacho amekizungumza TMDA, mamlaka hii husika, ili mwisho wa siku tuwe na utaratibu sahihi na utaratibu mzuri wa namna ya kutumia dawa na ipi bandia, ipi sio bandia. Lakini pia mauaji mengine yatokea Mtwara, ni watu wasiojulikana kijiji cha Tandahimba, tunafahamu. Sasa mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai ndugu Robert Boaz ametoa tamko hili, lakini pia ametamani wananchi waweze kuonyesha ushirikiano katika kipindi hichi, na chochote ambacho watakuwa wanahisi ama wanaona sintofahamu yoyote, basi ni vyema wakatoa ushirikiano kwa mamlaka husika. Hilo ni gazeti Thecitizen, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Unakutana nalo pia mtaani kwako na kufahamu habari hizi kwa kina zaidi. Lakini niko na gazeti Mwanaspoti kama kawaida yetu. Leo Alhamis kuna habari ukurasa wa kwanza inasema Boko aifumua Simba Sports Club, mabosi wa haha Brazil majanga. Ni habari kubwa ambayo imeandikwa kwa kina zaidi katika gazeti hili. Unapata nakala yako unafahamu hii. Lakini pia kumekucha Yanga, sindano 5 za bosi mpya. Sindano 5 kuhusu nini katika klabu ya Yanga ama katika timu ya Yanga? Basi pia unaweza ukalifahamu hili kwa kina zaidi endapo utajinyakulia gazeti lako la Mwanaspoti. Iko habari inasema Mourinho apelekwa Arsenali. Mourinho apelekwa Arsenali. Kivipi? Pia ni muhimu kupata nakala yako. Asante kwa kuendelea kuitazama MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tulikuwa pamoja katika kurasa za awali za magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Tumetazama gazeti Mwananchi, tumetazama gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Una nafasi ya kuendelea kubaki na sisi hasa kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni mwananchi_official, lakini pia unaweza kubaki kwenye website za magazeti yetu kama Mwananchi ni www.mwananchi.co.tz, Thecitizen hivyo hivyo www.thecitizen.co.tz, lakini pia kupitia www.mwanaspoti.co.tz. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakia asubuhi njema, tukutane tena kesho katika meza ya magazeti. Asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.